Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe, Rashid Ngonyani, ameeleza kwamba mwili wa kijana huyo uliokotwa majira ya saa 12 kamili asubuhi ukiwa umechinjwa, na taarifa za awali zinaonyesha kwamba kijana huyo alikuwa akijihusisha na masuala ya wizi wa pikipiki maarufu kama bodaboda.
Alikutwa ameuawa kwa kuchinjwa na baadaye kutupwa barabarani. Taarifa za awali, kijana huyu alikuwa anajihusisha na wizi wa bodaboda. Kuna watu waliokamatwa, tunafuatilia.
Katika hatua nyingine, Kamanda Ngonyani ameeleza tukio lingine la kuuawa kwa bibi kizee mwenye umri wa miaka 73 nyumbani kwake na watu wasiojulikana, akituhumiwa kwa kuhusika na masuala ya ushirikina.
Kata ya Ibara, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Ni kwamba bibi huyu mwenye umri wa miaka 73 kwa jina anafahamika Hilda Mambogi. Ni kwamba siku hiyo ya tarehe 22 mwezi wa 7 majira ya saa 3 usiku alikutwa ameuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani na baadaye kupoteza maisha yake hapo hapo. Tuhuma ambazo au taarifa ambazo tulizonazo za awali kutokana na uchunguzi wa tukio hili ni kwamba huyu bibi anatuhumiwa kujihusisha na imani za kishirikina.
Wakati jeshi la polisi likiendelea na jitihada za kuendelea kuwakamata watuhumiwa wa matukio hayo yote mawili, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe ACP Rashid Ngonyani ametoa wito kwa raia kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuweza kuwakamata watuhumiwa, huku akiwaasa wananchi kutojichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.